Hivi ndivyo hali halisi ilivyo hapa katika kituo hiki cha mafuta cha GBP maeneo ya Sinza Mapambano. Hapa ndicho kituo pekee kinachouza mafuta kwa siku ya leo, kutokana na vituo vingi kufungwa kugomea bei mpya ya mafuta iliyopangwa na serikali hivi sasa. Na kama unavyoona hapa, kumekuwa na msongamano mkubwa sana, magari, pikipiki, bajaji na watu wakiwa na vidumu vya mafuta. Yaani hapa ni tafrani kwa kweli. Vizuri. Ndio hivyo, ndio hali halisi ilivyo. Unafanyaje?
Wewe endelea bwana.
Niko kazini natafuta hela.
Hapa nchi hamna.
Unaweza kuongea? Unaweza kuongea?
Naweza.
Ongea.
Nchi hamna. Kwa sababu gani wewe namna hii kama hamna viongozi rafiki yangu?
Bwana, habari yako bwana?
Eh? Viongozi wapo lakini design inakuwa kama hivi. Alafu umeme hapa umezima. Yaani
Hapa ina maana hili tatizo lote linatokana na kukatika kwa umeme au ni tatizo lini zaidi?
umeme wamezima kusudi, umeme upo sio unawaka kule. Wamezima kusudi kwa sababu watu wanaleta fujo. Watu wengine wameacha magari yao barabarani huko, hayana hata mtu kalizima tu gari peke yake. Anaomba Mungu atakuchukua mafuta hapo.
Na hiyo foleni inaonekana kwa sababu foleni inaenda mpaka sasa huku tumeona iko mpaka Afrika sana. Sijui huku inaenda mpaka wapi?
Kweli kama kweli yani wananchi wameshaidharau serikali, ndio maana wanafanya mambo kama haya. Kwa sababu kama serikali ingekuwa inatimiza ahadi au inatimiza kweli, watu wasingefanya mambo kama haya. Sehemu kibao mafuta wameyafungia chini, wanasema hamna.
Nini ushauri wako sasa kwa serikali?
Ushauri wangu watimize tu, waje wabomoe hizi sheli, kama mtu anataka kuuza mafuta abomoe.
Sasa kama huyu ambaye anauza na japo anauza kwa nini unasema kwa masharti ambayo anayajua yeye, naongeleaje kwa swala hili kwa mtu kama
Wamfanyie ulinzi hapa, auze mafuta salama, usalama.
huyu hapa?
Wamletee ulinzi, auze mafuta kwa usalama, wananchi wapate huduma kama kawaida.
Okay, nashukuru sana.
Au vipi?
Poa poa poa. Jina lako nani bwana? Hujaniambia hata jina mzee.
Rajabu Ramadhani naitwa mimi.
Pamoja sana mzee. Zuka zuka.
Mpaka mlangoni.
Mpaka mlangoni.
Uongozi hamna. Hamna nchi hapa. Hamna. Hamna, natakiwa serikali ndio wapate mafuta kule waje wauzie hawa. Wapangie na bei. Sio mtu anapata mafuta. Agwe. Nalo Tegeta mpaka Tegeta mpaka huko. Agwe, Tegeta mpaka huko. Hamna tena.
Unaweza kuongea? Unaweza kuongea? Unaweza kuongea? Nataka kuongea na wewe kuhusiana na hii hali halisi iliyopo hapa.
Hapana, sitaki kuonekana.
Ongea.
Unaweza kuongea?
Ndio, ongea. Ndio na dumu lako bwana, beba dumu lako kama lilivyo. Mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi, inakuwaje? Hebu niambie unaionaje hii hali halisi iliyopo hapa sasa hivi?
Bwana, hii hali kweli inatishia amani. Kwa nchi kubwa kama nchi ndogo kama Tanzania, tunaweza kusema ni nchi kubwa kama Tanzania.
Ni kubwa kweli, sio kidogo, ni kubwa sana.
Ni kubwa kweli. Katika hatua kama hii kweli inatishia amani. Hii hali kweli inatishia amani. Kwa sababu kitu kama mafuta, ndio anaendesha maisha ya Mtanzania. Sasa hali kama hii kweli yani hatuwezi kufika mbali.
Nini ushauri wako kwa serikali?
Bwana, ushauri wangu mimi naomba kwamba serikali ijipange kutatua tatizo hili.
Na labda kwa kituo kama hiki ambacho kimeamua kuuza mafuta chenye vituo vingine vikiwa vimegoma, unaongeaje kuhusiana na kituo hiki ambacho kinauza mafuta
Bwana, watu hawafai kabisa katika jamii, wanatakiwa wafungiwe.
Sasa je, wakifungiwa hao wote mtaweza kupata tena mafuta kama mtapataje wakati hali kama hii hapa unavyoiona?
Tunaweza kupata hivi Tutazoea, kwa sababu wao uwezo wa kutatua sisi, uwezo wa kutatua nani kero zetu sisi wanazo, lakini hawataki. Kikupungua ni shilingi 100 kitu gani? Imepungua shilingi 100 lakini wanakaa wanatufanya hii makusudi.
Yani hapa serikali inachotakiwa serikali hapa ifanye kitu kimoja. Yaani serikali hapa ingefanya kitu kimoja kwamba kama vipi hizi sheli ambazo zinakataa kuuza mafuta ni bora zifungiwe Yaani ni bora sheli zote ambazo zinakuwa zinaleta nani hazitaki kuuza mafuta na mafuta wanayo kutokana na hiyo bei waliokataa zingefungiwa, ziuzwe ambazo nani ziuze ambazo zinauza mafuta ambazo zinakubaliana na hiyo bei.
kabisa.
Sasa hadha si ndio itakuwa kubwa zaidi iwapo vituo vingine vikifungwa?
Hamna, sasa zitafunguliwa zingine, kwani ndio hizi tu, zitafunguliwa zingine. Ina maana watafungua wengine ndio wataendelea kufanya biashara, kwa sababu kwamba wanaotaka kufungua sheli wapo wenye hela zao ni wengi ambao watafungua sheli na wataendelea kuuza. Sasa ina maana sisi tukiendelea kufanya hivi foleni na nini hivi, unafikiri kuna usalama kweli? Kama hivi utaratibu namna watu tumekuja saa 9 mpaka sasa hivi maji yenyewe unafikiri nani mafuta yenyewe sisi tunapata saa ngapi? Na hivi hatuelewi kama tutapata, na watu wamesimamisha sheli zimefungwa kama hivi.
Na ni kituo hiki tu pekee kinachouza mafuta kwa leo au kuna
vituo viko vingi, lakini foleni ni hivi. Yaani foleni hapa sheli ambazo haziuzi mafuta ni sheli za BP, lakini sheli zingine zinauza, lakini foleni ndio hivi zitapungua. Dar es Salaam kuna watu wangapi? Mamilioni ya watu. Wewe unafikiria hii foleni hapa ina maana itakuwa vipi? Alafu serikali kutoka hapo inaangalia. Zingepigwa X ambazo hazitaki kuuza wasiuze moja kwa moja, wafungiwe moja kwa moja. Kulikoni ya kwamba zinazouza ziendelee kuuza, zingine zote zifungwe. Kidogo hapo ingeweza kuwa kuna mambo kidogo mazuri. Lakini tena kingine zaidi wangeendelea tukufanya nini? Wangeruhusu tu hiyo bei iendelee, si wenyewe tumeshazoea.
Ambie. Sema. Toa maoni yako kuhusiana na hii hali halisi iliyopo hapa leo.
Bwana, maoni yangu mimi naona serikali ya Tanzania imeshindwa kazi.
Kwa nini unasema imeshindwa kazi?
Nasema hivi kwa sababu mimi naona labda serikali ya Tanzania kama wanaona kweli wanataka kuwa madarakani, wangeagiza mafuta wenyewe waje wauzie hawa. Umeona?
Wauzie nani sasa?
Wauzie wao wanauza sheli wafanya biashara. Yaani mafuta ya serikali wafate nje, waje hawa wauzie na wapangie bei.
Tumeshafunga.
Hilo unaona ndio itakuwa suluhu ya hii hadha iliyopo.
Itakuwa la msingi kidogo, kwa sababu mtu hawezi kupigia mahesabu labda mafuta nimepata kwa shilingi ngapi, nimekuja hapa nataka niuze shilingi ngapi na unanipangia shilingi ngapi. Mafuta serikali unafuata, unakuja unamuuzia yeye hapa, unampangia na bei ya kuwauzia wananchi.
Je, atakubali kupokea mafuta unavyoona wewe?
Atakubali kwa sababu atakuwa kishazuiliwa yeye asipate mafuta nje.
Sawa, poa. Nashukuru sana kwa swali lako.
Bosi, unaweza kutoa maoni bila kuchukua mkanda?
Ni lazima uonekane ndio maoni yaonekane. Hii ndio hali halisi iliyopo hapa katika kituo cha mafuta cha GBP kilichopo maeneo ya Sinza Mapambano, kwamba watu wengi wametoa maoni yao kuhusiana na hii hali inayoendelea hivi sasa ya vituo vingine kugoma kuuza mafuta, japokuwa inasemekana mafuta wanayo lakini hawataki kuyauza. Sijui sababu ni nini na serikali sijui inachukua maamuzi gani. Hii hali ni ya hatari sana kwa kweli.
Wao wanashindwa kufanya utaratibu, wangefanya utaratibu tu wa pampu pale mbili zile, kama sasa mlivyosema, watu wangechukua mafuta vizuri sana. Sasa hivi kama mfano wamesusa ndio inakuwa. Mimi nimezunguka hadi mjini hakuna. Yaani Mandia Mbagala.
Safi boss, mambo na
Mimba hapo hataki kujifungua.
Hali imekuwa mbaya kidogo.
Hii nchi haina rais bwana, tuko tu sisi.